Tahadhari mashabiki wa Yanga ili msiende kufanya vitu vya hovyo, kwa maana kupiga mashabiki wa Kongo, kuwasha
Kuwasha fataki.
Hatujawahi.
fataki,
Sio mambo yetu hayo.
Sio mambo yetu.
kurusha na vifaa.
Sio mambo yetu hayo.
Sawa
Hayo sio
Mambo ya
sawa.
mambo yetu hayo.
shirikisho hayo.
Hayo mambo ya shirikisho
Mambo ya
Sisi tupo
hayo.
shirikisho.
klabu bingwa bwana.
Yaani si mambo ya shirikisho yote klabu bingwa.
Wewe vipi bwana?
Ongelea ligi ya mabingwa sisi.
Sisi tupo ligi ya mabingwa ujue.
Hivi hapo unaona kuna hadhi ya mtofavu
Bingwa mabingwa wa nchi yote ndio hapo huku.
Wewe kwanza wewe ulishasikia wapi?
wapi?
Hayo yote anazungumza hivyo, inawezekana kuna tahadhari anaitoa, kwa sababu mkifungwa mnaweza mkaingia na mgaga
Afisa habari anawajua watu wake.
Uzuri wa mwenyekiti wetu nani anajua mashabiki wake.
Sio mambo yetu hayo. Mwenyekiti anajua, anatujua.
Anatujua.
Kwa mambo yenu ya kung'oa
Mashabiki wa Yanga sio mambo yetu hayo.
Mambo ya shirikisho hayo.
Hayo mambo ya kung'oa viti hayo sio mambo
Mambo ya klabu bingwa.
Unapokuwa kwenye mashindano makubwa na wewe unakuwa ni mkubwa.
Ndio.
Unapokuwa kwenye mashindano madogo ndivyo na uelewa wako unakuwa Sema tu
huyo mdogo.
Wenyewe wakati mnashiriki mashindano yao mlikuwa wadogo, kwa sababu uelewa wenu ulikuwa mdogo. Sasa
Sisi tuliwahi kucheza huko.
Tuliwahi kucheza kwani?
Mwaka gani?
Wapi?
Hamjawahi kucheza?
Mwaka gani?
Sisi.
Waliofika fainali timu gani?
Yanga.
Eh?
Yanga sisi.
Hamjawahi kushiriki?
Sisi wewe
Sisi tupo klabu bingwa bwana.
Mashindano madogo.
Sisi tunacheza klabu bingwa bwana wewe.
Shirikisho bingwa.
Shirikisho.
Mwaka gani mnazungumzia?
Ipi?
Hamjacheza shirikisho?
Huu mwaka mpya leo tarehe 2 sisi tupo klabu bingwa.
Ligi ya mabingwa bwana.
Ligi ya mabingwa
Hebu angalia nembo hizi. Wewe vipi babu?
Sisi tupo ligi ya mabingwa.
Hebu cheki.
Huoni CAF Champions League?
Ukanda huu wa Seninu wa Sala, hili jangwa la Sala hili. Tupo Yanga peke yake.
Au kuna timu nyingine anacheza?
Uganda hakuna, Kenya, tupo sisi.
Mlifika finali.
Tunavaa jezi gani?
Mkatolewa kwa kanuni.
Ilikuwaje?
Mkatolewa kwa
Wapi?
Sisi.
Sawa, Mnakataa.
Ilikuwaje?
Lakini
Kwa hiyo hamjawahi kucheza.
Tupo hebu sisi tuko
Kombe ambalo unang'oa viti.
Si uko hatupo bwana.
Unapigana.
Kombe la kung'oa viti. Mnapigana.
Godi.
Unajua Kaduguda aishaye kusemaga kwamba hili ni kombe la wamama. Kwa hiyo nao wanarudia hivi.
Huyu aliyesema ndo anashiriki.
Kaduguda
Kaduguda alisema lile kombe la kina mama na ndo wanashiriki.
Ndo wanashiriki.
Sasa alikataa sasa hivi.
Hatuwezi kucheza.
Kina mama tutaendaje huko sisi?
Hivi kwa upande wenu wa mashabiki, mechi dhidi ya TP Mazembe mnaichukulia ni mechi aina gani? Maana yake kama mtapoteza itakuwaje kwenu tena?
Kwanza kwa kauli ya pamoja sisi kama mashabiki tunajua kuna matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kushinda, kufungwa na kuna kudraw. Hayo matokeo huwa sisi tunayapokea. Lakini kubwa kuliko lote tulivyojiandaa sisi. Huu ni mchezo wetu wa matokeo mazuri.
Basi.
Huu uwanja usione hivi. Ukiingia wewe binadamu wa kawaida unaweza ukasema ni sehemu ya starehe. Lakini akiingia mpinzani wa Yanga, hili ni shimo la moto.
Kabisa.
Yaani akija mpinzani wa Yanga, hili ni shimo kwa sababu
Al Hilal ya kuwa mpinzani wa Yanga.
Tunakupa taarifa.
Sasa ngoja kwanza, iko hivi.
Si wewe tulia.
Umesikia iko hivi. Kwenye haya mashindano hususan katika hatua kama hizi za group stage hawaangalii, yani wale CAF hawaangalii wewe umeanzaje, ila wanachoangalia ni finishing.
Si group stage.
Kiingereza hicho.
Hapo ndo panapokuwa pagumu kwao.
Wanachoangalia umemalizaje. Unaweza kaanza pupu umepigwa, lakini kumbe wewe una tekniki zako.
Kuna watu wanafuzu na alama 7, na watu wanafuzu na 8, wengine wanafuzu na 18.
Yani kwenye group stage ni tekniki tu, kikubwa uweze kufuzu tu basi.
Lakini tambo ambazo mnazitoa sasa hivi mnajua mko mkiani au?
Sio mkiani,
Au mmejisahaulika?
Sio shida zetu.
sio mkiani.
Sio shida zetu.
Mko wapi?
Yani sisi pale tulipo ni kwa sababu ni sisi ndio tulitaka tuwepo pale.
Ili tuwafanyie maajabu.
Kwanza Yanga inataka yani watu wewe uikatie tamaa.
Ukatie tamaa, alafu sisi tuko
Kwa wenyewe mliamua mwe mkiani.
Sio mkiani.
alafu tuje.
Yani sisi tuko pale kwa sababu tulitaka tuwe sisi.
Sisi.
Kwa sababu unaambiwa kwenye klabu bingwa.
Kwa sababu ya kumuondoa Gamondi pia
Hiyo wasema
Sisi tulikuwa tunataka tuwasikie nyewe
au unataka kusemaje?
kaka, kwenye klabu bingwa sisi kama Yanga
mtasemaje.
Ndio wenyewe kwa mkiani.
Baya tuliamua tukae pale.
tulikuwa hatujatoa lile fungu la 10. Yaani zile raha tulizokuwa tumezipata kumpiga mtu 5, sijui ni Zalani, sijui nani yule, akaja mwingine tena tukapiga pale Zanzibar pale kama unakumbuka, ni miraha tupu ile.
Mkajisahau.
Kwa zile raha ulizojaliwa inabidi upunguze kidogo, rudishe kwa jamii. Je, ulitaka tumnunulie kila mshabiki wa mpira tumpelekee kiroba cha sukari, tutanunulia ngapi? Kwa hiyo unaangalia wewe unafanyaje hii ili fungu la 10 hii kurudisha kwa jamii unatumia njia gani?
Tumerudisha.
Kwa hiyo tukafungwa sisi. Tulivyofungwa wenyewe na wanashangilia pa pa pa, kumbe fumbo mfumbe mjinga mjanja talingamua.
Hii swali la mwisho.
Sisi tunachoangalia ni namna ya kuqualify katika hatua hii tuliopo sasa hivi.
Nataka tujue tuna qualify vipi? Njoeni uwanjani.
Njooni uwanjani.
Swali la mwisho sasa tumalizie hapa. Hii ni mechi ambayo lazima Yanga apate matokeo ili kwenda hatua kwenda kufufua matumaini ya kwenda hatua ambayo inafuata.
Of course.
Mnaiona hii ikitokea?
Kwani tusione?
Ndio.
Tulishakatiwa tamaa mara
Tunaiona
Shehe, sisi tuna raha yani hapa saizi, sisi tuna amani.
ngapi?
Tunajua kabisa kinachotokea hapa ni ushindi.
hapa amani, burudani.
Hauwezi kuwa na pira la Kijerumani.
Lakini mpira unatakiwa kwenda na matokeo mfukoni.
Pira la gusaachia shekhe alitamwacha mtu salama yoyote.
Kocha, mimi jeuri naitoa wapi?
Wewe njoo hapo utaona sili plus.
Kwa kocha wangu Ramovic. Ramovic wakati anakuja alikuambia kwamba timu haina fitness. Sasa ninyi waandishi wa habari mlimhoji akasema nimefungwa na Al Hilal kwa sababu ya fitness.
Kweli.
Baada ya pale kilichofuatia akapata matokeo gani? Si mmeona mambo sasa hivi. Akampiga mtu kule Suluhu, akarudi hapa akampiga mtu chuma mbili, akarudi akaja akapiga mtu chuma tatu, akapiga tatu, akapiga nne, akapiga nne,
Zinapanda hizo.
Kila mechi inapanda.
akapiga tano. Yaani hiyo tu haitoshi kukuonyesha kwamba sisi hii mechi ya tarehe 4 tunampiga mtu si chini kuanzia goli 3.
Tena mtu wenyewe hata kwa kucheza ligi haja tangu tumecheza naye hajacheza tena.
Kule tangu tucheze naye sisi
Eti.
Kwa hana mechi
TP Mazembe
Yaani
fitness.
hajacheza mchezo wote
Mazembe tangu tumecheza naye hajacheza tena.
Ana. Tena.
kabisa.
Wewe Yanga unaogopa nini kuja uwanjani?
Alafu tujiogope, kata tiketi mapema,
Hana mechi fitness.
Yaani ni siku yetu ya kwenda kuenjoy tu.
jiandae kuja uwanjani basi.
Tangu wamecheza kwa hawajacheza tena.
Mpaka leo.
Mliwacha gundu.
Cha kuongezea kwenye upande wa tiketi, na wananchi wanayanga wenzangu, mwenyekiti hapa alishazungumza faida ya kukata tiketi mapema ni kwamba wewe kwanza unapokata tiketi mapema unakata kwa bei halali iliyoelekezwa na klabu.
Sasa waje. Ni kweli.
Lakini ukisubiri siku ya mechi unakutana na walanguzi na wao huwezi ukawabana, yeye hawezi kununua kwa shilingi 5,000 afu akuuzie na wewe 5,000.
Takuzia 10,000 tu kadi.
Kwa mwingine atauza 10,000. Haya sasa niambie 10,000, je, ile 5 singetumika kwenye matumizi mengine ya siku ya mechi unaenda kupata raha?
Yapi?
Yes.
Kula.
Kuna kula, kunywa juisi, kunywa maji. Haya, kitu kingine, unapokata tiketi mapema, yani wewe unakuwa tayari, hata yale maandalizi yako ya kuja kwenye mechi unayafanya kwa 100%.
Pema. Sababu tiketi unao, unajua lazima niende.
Tiketi unayo, nitaingia wakati wangu tu, labda kuta mechi saa ngapi kuingia ndani tu basi.
Muda wote. Ukija hapa ni foleni moja tu ya kuingia ndani.
Kwa hiyo wananchi tukate tiketi mapema, na uzuri zoezi linaenda vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni kwetu sisi wa mashabiki tuje tuwape sapoti wachezaji wetu, wanaituhitaji sana hapa katika dimba hili Jumamosi. Tunaposema tarehe 4 ni Jumamosi, yani kesho tunashinda, kesho kutwa ndani ya nyumba.
Kesho kutwa tubakiza moja tu Ijumaa.
Sasa na kigeregere.
Sasa hivi ninaitwa Kigelegele Choir Master of Young Africans.
Tupe kwaya.
Master, kidogo.
Kwaya kidogo.
Tupe kwaya.
Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapa tapa. Gusa chia twende kwao, gusa chia twende kwao, imepenya imeshika imebamba, sasa wanatapa tapa. Oba. Wanatapa tapa, gusa chia twende kwao, gusa chia.